Katika wasaa mwingine, karibu mtazamaji wa The World News uweze kujua ni nini kinajiri katika ulimwengu. Lakini wakati huu tuelekee huko Mashariki ya Kati ambapo Israel inatakiwa kuachana na mpango wake wa kuiteka Gaza. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa Israel kujizuia kuteka na kudhibiti mji wa Gaza huku kukiwa na hofu ya kutokea janga la kiutu. Akizungumza Alhamisi na waandishi wa habari, Guterres amesema maelfu ya raia wa Gaza watalazimika kukimbia tena na kuzitumbukiza familia katika hatari kubwa zaidi. Amerudia wito wake wa kusitishwa kwa mapigano mara moja, akisema tangazo la Israel kuhusu nia yake ya kudhibiti mji wa Gaza linaashiria hali mpya ya hatari na kutoa wito wa kuwepo upatikanaji wa misaada ya kiutu. Hakuna suluhisho la kijeshi katika mzozo huu. Njia ya raia haipaswi kamwe kutumika kama silaha ya kivita. Raia lazima walindwe. Usambazaji wa misaada ya kiraia usikatishwe. Natoa wito kwa mara nyingine tena kusitishwa mara moja kwa mapigano, kuwepo upatikanaji wa misaada ya kiutu Gaza na kuachiliwa mara moja mateka wote bila masharti, anasisitiza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres. Maandalizi ya mpango wa kuwahamisha watu Gaza bado yanaendelea. Siku ya Jumatano, msemaji wa jeshi la Israel alitangaza kwamba maandalizi yalikuwa yanaendelea kwa ajili ya mpango wa kuwahamisha wakazi wa Gaza, mji ambao unasadikiwa kukaliwa na takribani watu milioni 1. Idadi kubwa ya watu zaidi ya milioni 2 wa Gaza wameyakimbia makazi yao wakati wa vita. Wakati huo huo, waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich ameitaka serikali ya nchi hiyo kuanza kujinyakulia sehemu ya maeneo ya ukanda wa Gaza iwapo kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas litaendeleza msimamo wake wa kukataa kuweka chini silaha. Smotrich, ambaye amekuwa akipinga vikali kufikia makubaliano ya kumaliza mapigano ya Hamas, amewasilisha pendekezo lake la ushindi wa Gaza ifikapo mwisho wa mwaka 2025 katika mkutano na waandishi wa habari mjini Yerusalemu mnamo siku ya Alhamisi. Kulingana na pendekezo la Smotrich, Hamas itapewa muda wa mwisho wa kujisalimisha, kupokonywa silaha na kuachia huru mateka wote ambao bado inawashikilia Gaza tangu kundi hilo lilipofanya mashambulizi Oktoba mwaka 2023. Amesema ikiwa Hamas watakataa, Israel inapaswa kujitwalia sehemu ya eneo la Gaza kila wiki kwa muda wa wiki 4 tu na kuifanya sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza kuwa chini ya udhibiti kamili wa Israel. Waziri huyo anayefuata siasa za mlengo mkali wa kulia amesema Wapalestina wataambiwa kwanza wahamie kusini mwa Gaza na kufuatiwa na Israel kulizingira eneo la kaskazini na kati kwa lengo la kuwasambaratisha wapiganaji wowote wa Hamas ambao bado wamebakia huko na kisha kujinyakulia kabisa eneo hilo. Amesema hilo linawezekana kufikia ndani ya miezi 3 hadi 4. Aidha, amemtaka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kupitisha mpango huo mara moja na kikamilifu. Huku hayo yakijiri, mamia ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa katika ofisi ya kamishina mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk wamemwandikia barua kumtaka aeleze kwa uwazi kuhusu vita vya Gaza kama ni mauaji ya kimbari yanayoendelea. Kulingana na barua hiyo iliyotumwa Jumatano na ambayo shirika la habari la Reuters limefanikiwa kuiona, wafanyakazi hao wamesema vigezo vya kisheria vya mauaji ya kimbari kwenye vita hivyo kati ya Israel na Hamas huko Gaza vimefikiwa kutokana na kuangaziwa ukubwa wake, upeo na asili ya ukiukwaji ulioripotiwa huko. Barua hiyo iliyosainiwa na baraza la wafanyakazi kwa niaba ya zaidi ya wafanyakazi 500 imeeleza kuwa ofisi hiyo ina jukumu kubwa la kisheria na kimaadili kukemea vitendo vya mauaji ya kimbari. Iliongeza kuwa kushindwa kukemea mauaji ya kimbari yanayotokea kunaondoa na kudhoofisha uaminifu wa Umoja wa Mataifa, mfumo wenyewe wa haki za kibinadamu pia. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imesema haitajibu barua za wafanyakazi wa ndani wa Umoja wa Mataifa hata ikiwa ni za uongo, zisizo na msingi na zilizotawaliwa na chuki kubwa dhidi ya Israel. Katika hatua nyingine, mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP Cindy McCain amesema kuna kila ushahidi unaoonekana kwamba hakuna chakula cha kutosha katika ardhi ya Wapalestina. Akizungumza Alhamisi, McCain amesema wakati wa ziara yake Gaza wiki hii ameshuhudia hilo na kwamba alizungumza pia na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu hitaji la dharura la misaada zaidi. McCain ameliambia shirika la habari la AP kwamba njaa inaendelea katika ukanda wa Gaza. Binafsi nilikutana na kina mama na watoto walikuwa na njaa kali huko Gaza, alifafanua mkuu huyo wa shirika la WFP. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii Ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.